Niaje wase, welcome back to the show. This week we want to try something a bit different. Tunataka tucover hii ball yetu yenye mafans wetu wengi wamesema sijui ni hobby, wengine walisema ni pastime, but tunataka tuiangalie with a clear mind, a sober mind. Hata tumejaribu tukuwe na gender diversity, as you shall see in a few minutes with our guests. Wase, karibuni, mnaweza jiintroduce na mseme team zenye mna support, juu hapa Kenya kuna shida, mtu anasema ye ni wa Real, kumbe alivaa jazi ya Barca, sijui jazi ya Real ikukauka, story mingi. So yeah, you guys can introduce yourselves na maybe mtuambie something about you.
Ladies first.
Of course, 'cause, I mean, naitwa Bree Mongina, owner and founder of 1111 TV. I support Ulinzi and Vihiga Queens. Those are my girls.
Karibu.
Thank you.
Na utuambie anything about you?
Anything.
Unaweza acha nijiintroduce. Naitwa Dadiseh Olwaga. Ni fan wa Gor Mahia, Mashimoni All Stars na Mosquito FC. Hizo ndo teams ziko so close to my heart locally. Yeah.
Ah, okay. Karibuni sana kwa show.
Thank you.
Thank you.
Clearly mnapenda boli ya Kenya sana because tunaona mmeinvest.
Sana.
Hiyo ni kitu by the way pia si tunafaa tujaribu tujikaze. Unfortunately hapa The Exit tuko na shida, tuko na watu kama Coach Ray na Phili ati walisema ati wana support Shabana, sijui Gor na FC. Sasa hizo ndo vitu zinafanya tusikuwe na majezi, but we are working on it. So guys, KPL obviously ime wind up. Amazing. Kuna watu wengine walikuwa wamesema Naivas itapiga poster, but unfortunately it didn't happen. Yeah, what are your thoughts? Maybe tuanze na zile vitu ziliwaboo mbaya.
For me, I think kitu ilinibore sana this season ni level at which Gor Mahia iliweza kushow up. Hawaku live up to the standards that wanafaa. Personally as a fan nilifeel ni kama tumekuwa so average this season that tumeshindwa kucompete. Pia inaleta question ya the level of our league, because the poorest Gor Mahia imefika mpaka mahali tukakuwa na ile hope na belief ya tunaweza win the league. So najua tuliperform poorly, but pia ilifanya tuka question ligi yetu au competitive it is na venye how other teams ziko. So I think kwa timu yangu I was so disappointed, na if I was a member kwa hiyo exec ya Gor, ningechukua hii chance kureflect na ku revamp like the whole squad. So ningekuwa na time ya kutoa watu, ku bring in new faces na yeah, just try check on something new. But in terms of the standard of the league ilikuwa chini. Gor Mahia performed poorly na I think we were edged out by, I think, another poor team. So sina kitu ya kusema.
Really?
I don't think I wish we lost it to Tusker.
Ile Tusker ilipigwa 7-1 na Sofapaka.
Nilishangaa sana, but game hata mi pali nilikuwa nilisema wali fix, but anyway, kudos kwao juu pia at some point walikuwa wanakuwa relegated. I think ule Beldine akiwa coach walikuwa huko chini kabisa. So coach alicome in akaimprove a lot of things, I think, in terms of performance yao, wachezaji, the fielding pia haikuwa mbaya. I think he got it right na ikawasaidia at least wakawin league. Hiyo inafaa ikuwe kama wake up call kwa AFC Leopards. Juu timu itoke nyasi kujibebe ligi mbele yenu, nafaa mjiulize maswali mingi sana. I think hiyo for me, hiyo ndo kenye naweza sema about this season.
Okay.
Hii season imekuwa competitive, lakini kenye imenibore ni players kutolipwa, especially my team. Na ilikuja the same time last year as well. I think hiyo ndo issue. Si more ati si competitive, ni competitive. Na plus Gor wali lose juu hawaku utilize game in hand zao. Wakicheza CAF walikuwa na game in hand hadi wangewin games tatu wangekuwa number one. That was it. Ni wao waku utilize, like, si management, si everything. It's just Gor didn't utilize their game in hands. Alafu wakaenda wakapigwa na Bidco, Nairobi City Stars, Talanta. Hizi ni timu ziko huko chini. City Stars hadi wameshuka, Talanta wameshuka. So inamaanisha Gor didn't want this title this season. Like, wamechange management three times, but still.
Tusker walikuwa na hopes, hadi Shabana walikuwa na hopes 'cause imekuwa competitive, 'cause ni team zenye zimepanda, Shabana ndo amepanda. So wao kupata hiyo chance ya kuona tumefika mahali, hadi Kakamega Homeboyz kumaliza one point below Gor Mahia 21 times, hiyo inamaanisha Coach Baraza aliona yenyewe tunaweza win 'cause Kakamega.
Gor Mahia. Wanashinda.
And then Ulinzi tulipiga Police. Dadiseh alikuja kwa akaniambia ligi inajidefend wakiwa na shed ligi na nikamwambia mnapatana na Sofapaka the next on Sunday, wakaenda wakadraw. Kwanza walifunga dakika ya mwisho 1-1 Ondimu. I mean, surely Polisi wakaenda Kakamega wakapigwa, Gor bado ni ligi ligi ligi, alafu wamedraw, wamepata 2 points derby.
Tunapigwa na
So inamaanisha yenyewe Gor didn't want this title for real. Hadi Ulinzi tulikuwa na hope ya kumaliza, but here we are, because from number 11 all the way down, kutoka Ulinzi, Talanta, Posta, last two games huko unajua team inakuwa relegated. That's why hadi games zilikuwa zinachezwa at the same time, because I mean everyone, it was a must win for everyone, but watu wakuona the likes of Kakamega Homeboyz, because Baraza aliingia huko second leg and he did such an amazing job. Wakipoteza kipa wao, wakileta kina Henry Omolo, na ndio one point below Gor. Just like Gor, maybe 21 title ndo ingeenda icheze games, but there's no way team iko number one inapigwa na pia Gor inapigwa, so inamaanisha wako serious.
the mighty Gor.
Tusker wakipigwa 7-1, bado Gor wakapigwa na Tusker 2-1 huko. I mean, it shows it's not a serious club. You guys need to be serious. Thank you.
So Bree, umesema ulikuwa na a lot of internal problems hapo Ulinzi.
WACHEZAJI WALIPWE, because it makes sense. We kama management, na najua ni team mob zenye hazilipi, but ni few sana ndo ziko in the limelight, but ni mob hazilipi na wachezaji pia wataki kuongea. Ni mafans tu naongea.
Niliona kwa
Mi sasa nakuongelea, mbona noende ukoko ndani? Si tutaongea, nyi mtaenda bado zoezi, mseme mafans ndo wanasema utoke hiyo team, sijui nini nini. So heri wache mchezaji adecide anataka kubaki ama anataka kutoka ama
But niliona kwa social media highest paid pale ni 10K. Ni ukweli?
I don't know.
Ama hiyo ilikuwa tu kitu?
I don't know. I don't know.
Hey, wow.
Because wako na system. System ya Tusker, KCB, Gor, AFC si the same na Ulinzi juu especially wako kwa jeshi. So kuna wenye ni jeshi akina Mushiri, maybe wako kwa payroll different kuliko civilian.
So not everybody in the team anafeel kitu.
Plus Gor pia kuna mtu analipwa 10K, but no one talks about it because
Hey, Dadiseh, hiyo iko kwa 10K.
no one talks about like no one talks about any a club that is not your club.
Hiyo nimesikia na Bree.
No one talks. Hadi Gor sahii watu wakianza kuongelea mtasema hapana, hadi ukimention anything Shabana, tuko sure ka Shabana ulipa, but hujaisikia hiyo story, si ndio?
Yeah.
So huwezi ongelea, but Ulinzi iko hapo. Kuna time hadi Sofapaka pia ile kwa Mozzart, I think, kwa kulipa players almost 6 months.
Inakuanga tu.
No one talked about it. But iko hapo. But players waongei, management wana take advantage.
Ah, okay.
Yeah, because that's the sad part, but wachezaji walipwe.
Ah, okay. Dadiseh, kuna best yangu fulani ananiambiaga it doesn't matter how good roster yako iko ama squad yenyu iko, lazima kuwe na first 11.
Very important.
Gor manze, timu yenu imekuwa very inconsistent na selection. Una feel hiyo kitu imeplay role ama?
Definitely may play a very big role because in any team lazima coach akuwe na a consistent 11. Tunaweza jificha behind the fact that tumekuwa na different coaches, but even kwa hizo spans za hao different coaches hakuna mwenye amekuwa na a consistent team. I think this season the number of times tumekuwa na a consistent 11 haiwezi kuwa imeenda 3 consecutive games. So clearly that's an issue. I felt ni kama kuna sometimes coaches wetu na technical bench wanaenda through our Facebook posts na WhatsApp, wanaangalia venye tunataka, wanapanga hivyo, which I think si right, juu hiyo imecontribute a lot sana kwa sisi ku lose league, juu hata tuwatch ball ikuwe ya Kenya, ikuwe ya mtaa, ikuwe ya Europe, I think watu wengi sana wanakuwaga na 11. Unajua hapa tutakuwa hivi. Hata kupredict 11 kwa wale pundits inakuwa rahisi. Wakimiss wanamiss na one or two, maybe because of injuries or stuff. But yetu Hauko unaweza tell. So I think hiyo imecontribute a lot sana kwa our downfall this season. Yeah.
Unajua, maybe kuna mse ataargue Gor Mahia wana attract some of the best players in our league regardless of the financial situation. So they still pressure to play these players because at least maybe ukiangalia teams zenye ziko in a lower position kama Tusker, KCB, huko unaweza sema, well, nani amekuwa kwa team longer than so and so, wacha tumwache akae acheze. But hapo Gor, it's assumed all the 30 players are on the same level. So tuseme Osto aumie by mistake, watasema tu, "Ah, leo si basi wacha tuweke Musa hapo, si anachezanga nje. Ah, hapana, wacha tumweke hapo nyuma ya striker tuone."
I get.
And like you say, you guys need results, but it just hasn't been the case. Na tukiwa huko nje ya kamera, Bree alikuwa anasema kitu moja interesting. Alikuwa anasema unfortunately the quality of the players kwa league is just not up to par. Unafeel aje? 'Cause uko na 3 or 4 months ya kuget players tena, maybe utaenda tu fanya the same thing imehappen this last round.
Especially at Gor, I feel like wachezaji hawakuwa wanaweza live up to the expectations na pia kumatch standards za Gor. So there's something I'm yet to understand in the world of football. Is it either ni other players wako na better understanding ya structures of football, ama wako, niseme wako comfortable, ama they understand it? Because there are players who are very happy hata wasipocheza, as long as their team ina perform na wako part of the success, they are very much comfortable. Ligi yetu ya Kenya, everyone anataka kila mtu akuwe part of the playing unit. Looking at the games, unapata kama league ndio inachezwa most of the times, so it's very hard kufit in all the 30 players. I think 30 first team inakuwa na around 30 hapo. So sijui wanatry kubalance nini, wachezaji wote 30 wakuwa wamecheza to a certain point. I don't understand it. So I think also pia Gor, mimi nikiweza mention, na si ati nimeongea na mchezaji, I don't think hata kaa ananijua. The only player nimefeel Gor Mahia ye ako sawa ni Wendo. I think because he's senior na pia amekuwa hapo through all the times. But ye asipocheza, I think ako sawa. Akicheza pia, akiekwa, atapeana his all. But now you can't say that about the other players. Everyone anataka apate chance ya kucheza. Na pia now since standards hazitoshani, unapata inaleta performance chini, 'cause wewe huwezi cheza kama Austin lakini unataka kucheza. Austin ameumia, umewekwa, au match up the standards. Austin akipona arudi, wewe unatoka, lakini ukitoka tena complaints zimejaa. So na pia ina go back to the quality of players that we have. Kama Kenya, I don't think kuna any player mwenye anaweza saidia Gor Mahia kwenda kwa hiyo AFCON, hiyo the continental level. So that's why tunafaa kuimport a lot, na ile quality tuko nayo at Gor inafanya, yani sijui naweza semaje. So hata wakitaka kucheza wote, unapata difference ni kubwa sana kwa wale wenye wako first 11 na hao wenye wako huku chini. So quality imekuwa issue, but I think tukiweza supplement wale wenye tuko nao wazuri na tuwalete wengine from these other teams wenye hata wasipocheza wako sawa, mtu akipewa 15 minutes ako okay, inaweza kuwa better. But sidhani kama all the players are supposed to play the whole season because we have cup competitions.
Surely.
Si lazima wacheze wote, Bree, juu results ndo inamatter. Na pia niko very sure, unajua tukiwin games comfortably, tuna lead game 4-0, coach amebakisha like 10 minutes, 10 to 15 minutes, ana shida ya kurisk na mchezaji mwingine mwenye achezagi sana, because on very rare occasions mtu ata come back to a 4-0 lead mpaka lose it. So I think wachezaji pia wanafaa wajue place yao. Mimi hiyo ni stand yangu na hivyo ndo venye mi na feel mchezaji anafaa. Mimi nikienda kucheza sahii, najua siwezi akafeel bench, inafaa sink in. Nikitaka kucheza maybe nitafute another team, because wachezaji wote wako Gor sahii hawezi kosa teams. Kama hizi teams zimetoka nyasi zinakam, wanaweza saidia hizo teams. Hizi teams zina fight relegation, Wachezaji wengine wa Gor wanaweza wasaidia hapo juu.
Umesema tu wase watoke tu kwa changing room yako manze, si personal.
Si personal.
Si personal.
I feel mi Gor ni venye sina powers. Mi naongea tu kama fan na ni opinion tu yangu. It doesn't have to be right. So mi na feel kama mimi ningekuwa na powers za kutoa wase Gor, I think at most ningebaki na maybe 5 to 8.
Ungebaki na nani?
Watu ningebaki nao, ningebaki na Austin.
Walituwekea hadi Facebook.
Ningebaki na Austin for obvious reasons. Nibaki na Alpha, nibaki na Omija, nibaki na Sili, nibaki na Mangulu on 5, si ndio?
Eh.
Nibaki na Ochuoga. Who else?
Ben Stanley wa Ulinzi.
Yes, naweza baki na Stano for squad depth na pia anaweza play. Goalkeepers naweza baki na Guard as a backup goalkeeper, not a starter.
Not the starting 11.
So unaona hata among the eight wenye nimetaja, I think the only persons wenye watakuwa sure na kucheza if I'm there as the head ni maybe three: Austin, Alpha, Omija and Ochuoga, because Ochuoga pia, so niseme the four. Ochuoga is very athletic, ni young, ameshinda ligi na sisi mara mbili, na unajua ball ya sahii pace iko so high, so I think anaweza tusaidia sana. But pia depending on whoever comes in, hiyo squad inaweza change anytime. So for how mimi au na feel wanaweza compete vizuri sana kwa team, so wanabaki because most of hao wenye nimetaja, wengine wako very young, si hata wengine, I think all of them are young. So hao tunaweza bank on them for like the next coming 3 to 5 seasons.
Ah, okay.
Yeah.
Bri, mi nimeona tu game moja ya Ulinzi hii season na ilikuwa completely by accident.
Umemiss my captain Boniface Muchiri.
Walikuwa wanacheza na Police pale nini, pale ni South C. Manze mlikuwa mmecheza poa, I think game ilikuwa 1-0. Mkaenda mkapata pena. I don't know if you guys don't practice these things in training. Huo msee alipiga hiyo kitu nikaa alikuwa anapiga conversion ile ya Ruge.
I think alikuwa Makwata.
No, haikuwa Makwata. It was either Muchiri or another guy.
Ilikuwa nani? Hey, it can't be my captain, please.
I'm dead serious.
It cannot be my captain.
I saw it with my eyes at the fence.
Hey, that's my captain. Best free kick taker.
Aki serious. Basi alipiga free kick hiyo nini kwa pena because mi niliona ball ikienda.
Thank you. Thank you. Ah, stats zako ziko down.
Okay, fair enough.
Yeah, it can't be Boniface Muchiri.
So huyu msee amesema issue yao kwa timu yao ni structure.
Issue ni inaanza na signings. Why you signing? Are you signing for the sake?
Ehe.
Juu mbona Sydney Makshaban, derby yenye ilikuwa huko, ilikuwa wapi? No, hii derby tulienda Nyayo. Walienda wakawarm na team, wakakuja wakana kwa terrace. So I mean, like what?
Walikaa kwanza kwa age manze,
So mbona wako huko? Mbona wako huko?
So amesainiwa.
Mbona una sign? Issue ni mbona una sign na una sign na feel which position? Ama una sign tu juu ni Gor, juu ni Police, juu
Aha.
hataki mtu.
ni AFC. So uko na wachezaji, but Austin akiumia unaangalia sub unajiuliza, okay. Juu Austin hiyo time alikuwa na injury ya game ya, aliumia game ya Bandari na alitoka. But derby ikakuja, watu wakaanza kusema, "Oh, Austin, wapi Austin?" Austin akaenda kuwarm. Mko sure amepona? Mko sure atacheza? Mko sure akiingia ataperform ka Austin? But watu waliitisha Austin. Ben Stanley akampe cutback. Austin alichapa huko kwa nini? Hadi nakuwa na hiyo video, alichapa huko kwa mabana bana. Na saa hizo game iko 0-0. Like ilikuwa chance. Hiyo ndo issue, una sign mbona? Shuma sahii ameenda Kakamega, ametoka Kakamega. Henry Omolo anaingia ka sub na unaona impact. Mudavadi unaona impact ya sub. Kama Nairobi United for example, wako na striker wa deadly. Franco Uya, Karamor, Kelwish. Na Karamor na Franco Uya top scorers. Hadi myote anakaa chini anajiuliza, okay.
Nani anaanza?
Tulienda game yao na Gogo, Franco Uya amechapa brace. Karamor anaingia, unaona mpaka unajiuliza Kelwish atacheza saa ngapi? Yet Kelwish pia ni striker mdeadly. Hii game yao na Gor, Karamor aliingia kaa sub na kafunga offside. Inaonyesha sub ina make sense. Huyu player akiumia ufeel uchungu. But huyu player akiumia na inabidi ume ako na injury aingie acheze, then hamta perform. Inaanza huku juu, una sign mbona? Sahii watu wanaenda tu clubs, wanaenda tu clubs, wanaenda clubs, wanaenda club kufanya nini?
Philemon Nyakwaka alikuwa top scorer NSL, alisainiwa KCB, hatujaimsikia.
Hajaicheza by the
Alikuwa top scorer NSL, that's why alienda. Mathias Isagol alikuwa anacheza vizuri sana Mara Sugar, alienda. Sahii ndo anaitwa national team, watu wanaenda kwa page ya KCB wanaona kona injury, wako wanamfuatilia, alienda. So au watu wote wanachukuliwa wanaenda. Huyu top scorer wa Black Stars, ako Black Stars ama ako wapi?
Ange.
Hapana, chana Ange.
Top scorer wa sahi Ombima ako Gogo.
Sahii anasema anataka, anataka, anataka. Wewe utaenda huko, ulikuwa top scorer, unaenda club yenye playing style like, I mean, it's not working. Makwata akiingia Sharks second leg, tuliona impact yake, tuliona changes, alikuwa analetwa ball. Sahii Bandari anatolewa, ana mse wa kumletea ball except Beja Nyamawi aingie kaa sub na Gitama, au ndo anamletea ball.
But Bandari wamewahi cheza ball kweli?
Sasa tunakwambia Makwata ametoka wapi?
Mi
Hiyo ndo issue, unaenda wapi? So hata sahii
maybe ameenda tu kumake do, ako age ya kumake do.
true, but alitoka Coastal Heroes ama ni Union
But
Coastal Union.
TZ.
huko TZ do iko inatoka.
Exactly.
Coastal Heroes.
Yeah, akakam wapi? Akakam huku.
Na ako amefunga funga.
Makwata alikuwa free. So hadi clubs zingemtafuta.
Yeah. So alikuja na Ngash, ule mzee wa mabajio, mafree kick.
Exactly.
Hata Bajo tena ninaona anatoka jo.
Sahii unaenda kwa do, unaenda kwa team zinalipwa, haukuji Ulinzi, maybe ni playing style ina make sense kwako, maybe ndio itafanya uitwe national team, utoke nje tena, but unaenda kwa club yenye uko na basi kubwa kaa Gor na AFC na wanavaa ma tracksuit. And then ukiingia huko mafans wanaanza kukufanyia nini? Kapen akitoka City Stars, si alikuwa in his high, akaenda Gor.
Yeah.
Sahii mafans Kapen kasi throw in, au ni Kapen ka mchezaji.
Na ni offensive player actually.
Exactly, unaona? Like, huyu player akitoka hii club alikuwa juu in best player, but sasa anaenda team maybe juu ya do. Ina make sense. But then hiyo ni unless unataka kuretire kesho. But kama unataka kucheza Harambee ama kucheza nje, then pia unafaa kujiangalia. Yes, ni team maybe utaget less na 10K. But kama unataka kuendelea kucheza ball, utafanyaje? Geoffrey Onyango akipata injury Sharks, kulikuwa na rumors zako anasaidiwa nini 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 nini. Geoffrey hajacheza na Beldin, hajacheza na Salim, Etienne hajamuona, but ako wapi Police?
Ako Police.
So ako kwa plan za Etienne next season ama hayuko ama kwanza hajaonekana. Sasa huyo atapataje club? Hajacheza, hajaonekana na coaches watatu.
But si hapa Kenya tunakuanga tuna believe, na sijaiona hii kitu Europe, ati tunaleta mse trials. Mse amecheza games karibu.
So unapigiwa juu ni mdeadly. Sasa hii watu wanapigia Osoro juu amemaliza namba 2. Na alikuwa na Osoro before Osoro. Jack Ong'aya ameanza kushine second leg.
Second leg.
Watu walikuwa wanamuona?
Sofapaka.
Hapana.
Hakuna
But sasa kwa hype ukisikia KCB inataka Jack, pia wewe uko hapo unadu. Akienda kwa club yenye iko na mafans wengi anze kutukanwa, rushiwe machupa, player mentally, tuone mental health nini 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 nini, akatwe. So by the time anarudi form, season imeisha. Because tuna expect pia wewe kama mchezaji unafaa kujua unaenda na unataka kucheza wapi na mbona hiyo club. But players wengi waongeangi. Wewe ukiwa high unadhani unatakwa juu. Pia wanataka uperform, but then place unaenda ulikuwa unaletwa ball kwa mguu.
Juko high.
Sasa unaletwa ball kwa kichwa, unajiuliza sasa hii ina receive aje?
Hawakunini.
Unachezaje?
Unachezaje? Mafans amekutusi huko, amekurushia chupa. Dadiseh amekufuata huko, ameruka fence. Wewe na wewe, like hiyo ndo issue. Una sign, mbona una sign? Mbona una sign? Huyu saba anafaa kuingia abadilishe game. Si game tena irudi chini. Mwende mtafute ule wa injury hati akuje. Hiyo ni saa ngapi?
Ina make sense sana, eh.
Mmecheza game 5, game 6. Anakuja kufanya? Hey, makes sense.
Ina make sense. Dadiseh, 2 Sundays ago, did the right team win?
I think so. As much as I don't want to admit, I think they deserved it kwa sababu we ujue Gor Mahia yenye mi najua, hata tukipigwa 4-0 kwa KPL, we should be the ones who are dictating the tempo of the game. We should decide when to play, decide when to attack, tuna decide when to defend. But the opposite happened tukicheza na Nairobi United. Team imetoka NSL, wamekam wakadictate play. Hata mi sikuwa naweza amini ni Gor na watch. Kuna place wamecheza ball for more than 3 minutes. 3 minutes hao ndo wako na ball, Gor Mahia inafuata. I was like, hey, mimi siwezi recognize club yangu anymore. Na kama uliwatch hizo Hizo ma press conference za kina au macoach, Muyoti alikuwa very sure ata win game, alikuwa very sure. So nikajiuliza, is it that ama coach wanajuana ama there is something that's happening behind the scenes? Ni kama niseme mimi nimesimama hapa na coach Mashi, alafu jamaa fulani ako hiyo side ana coach team ingine, nasema tu huyu tactically haezi ni beat. Nilifeel ni kama hiyo ndo kitu ili happen na Gor na Nairobi United. Muyoti alikuwa very sure Zico haezi shinda. So sijui ni nini inaendelea, but I feel they deserved it more than we did. Na the only thing hiyo kitu imetumess nayo kama Gor ni kuattract players sahi. Jua kama kina Tuyisenge, kina Kagere walikuwa na come na aim ya watumie Gor kama platform, which is not bad, because wakitutumia kama stepping stone, pia sisi walikuwa wanatuacha somewhere.
Na it worked, by the way.
See, it worked a lot.
It worked, eh.
Walikuwa wanatuacha place poa, anajijenga akijenga timu. Unaona hiyo time tulikuwa tunaweza feel Gor, unaenda game una feel presence yetu. So sahii niko afraid hatuta attract juu next season tuko na Ulinzi, the same status. Tutakuwa tunacheza tu league na cup kama hao. So kuconvince mchezaji akuje Gor, especially foreigner, avumilie for a whole season, ita lead to us kupata mediocre players kama hao wenye tumekuwa nao hii season. Hizo signings zetu sikuwa na feeling kama zilikuwa right. But to your question, I think Nairobi they played like they wanted it more than us. So I think, yeah, they deserved it na wakaipata. Yeah.
Pri, who's your best player kwa hiyo game?
Best player, Franco Owuya.
Best player. Alicheza game.
Eh, alicheza game.
Huyu ama ule mwingine anaitwa Kara mgani amekuwa KPL before?
Owuya, Karamo. Karamo. Hadi Owuya.
Yeah, 'cause I say that
Karamo alichezea huko Western.
I say unajua wanatoa mtu wanaingiza mwingine, ni like for like.
Hakuna difference.
Body structure, playing style.
Hata ujui kama
Mi actually siwezi differentiate the two. Unajua tu mmoja anavaa jezi 9, mwingine sijui ni 20 ngapi ama ni gani. But juu defenders hata nadhani
Level ni ile ile.
I think 22.
wakipiga hizo subs wanashtuka nini inaendelea. Huyu ametoka, huyu ameingia, the same playing style. Imagine kwa team iko team iko NSL.
Hivyo ndo nilikuwa nasema sub yako lazima make sense. Na plus kazi ya Isaac Mweri ilikuwa tu ku switch wing kwa Franco Owuya, kuswitch wing. Alikuwa anapata bola anampea. Unaona difference. Hiyo ndio Gor tulikuwa tunaona sub ya like tunaendelea.
That is Haufeel maplayer wako maybe walikuwa affected na hiyo kitu ya najua ukiona Police wakibeba hiyo league saa mbele yenu, saa mnaona ni kama hakuna kitu tumefanya, alafu saa final ikakam, maybe hiyo ikaplay a part.
Ujue hawa wachezaji sijui nini ilikuwa kwa akili yao, 'cause unajua hata mafan kuna wenye walisha lose hope. Hizi mapolisi kupigwa na Homeboys, Polisi kupigwa na
Hata kukuja guard of honor.
Hawakuwa wanajali.
Ulinzi. Wasi walikuwa like, "Ah, sisi ligi ishaenda," lakini hawa polisi wakipigwa hopes zinakam kwetu kama mafan. Kumbe haiko reflected kwa the players. But players kama wote najua walikuwa sha switch off au wana focus na Mozzart. And then pia I think the fact that Nairobi ndo iliqualify finals sasa ikafanya waka relax even more. So wameingia hapo game hata ni kama hawaamini ni hao ama nini. I think walikuwa wamekuwa so casual mpaka ikakuwa they can't compete. Sijui ni kudharau ama nini ilikuwa ina happen. Nilifeel ni kama wali disappoint a lot. Most of the time mimi nimekuwa nikiongea na some of these players nawaambia, by the way, acha ni shout out to Austin na Umija. Hao ndo two players wenye nimeongea nao hii season na wakasema saa zingine, bro, fault ni yetu kama players, si kama coach. Nikafeel hiyo ina make a lot of sense. At least wame own up, wakafeel, leo hatujapeana yote venye inafaa. Kuna jamaa Twitter alitweet akasema, aliuliza Kapen, "Kapen, leo umepeana passes ngapi complete?" Kapen akasema, "Manze coach jo." Kashindwa coach anaingilianaje na story ya we kupass. Yeah, but jo nashangaa ujue kuna pia kuna zile instances zenye wachezaji wametumess up, but pia largely mostly inaendea coach juu fielding yake na nini na nini zilikuwa wrong.
But pia kuna zile individual mistakes zenye unaweza note. Unaona hapa huu mchezaji amewaste, hapa haijafanyika kitu ka hiyo. Just some basic stuff. Yeah.
Okay. Bree, we una support team yenye I think discipline na hard work.
Ulinzi.
Discipline na hard work ni important sana kwa hiyo team.
Four time champion. Hatuna 21 but tuko na nne. We thank God.
I wanted to ask you, ni nini player anaweza fanya grao yenye ifanye manze u lose hope na patience na hivi vile Dadiseh anasema?
I think kudharau opponent. Inaanzia hapo. Wake up. Hadi na post inaitwa nini? Reviews za most fans hadi wa Gor. Na wengi walikuwa nasema, "Ah, Nairobi United, Nairobi United, na team ya NSL, team ya," so hadi nyinyi mnajiambia team ya NSL, team ya, I mean. And then hadi kuwin title ni si Polisi wamepigwa, si tunaenda kuwin hiyo game, tunaenda kuwin hiyo, but si mi naenda kucheza, si mi player pia nafaa kujiambia hivyo, na pia uambie captain na kila mtu aambie timu manzi, hii ndo imebaki, ni either hii ama tukubali tu, hakuna haja ya kuenda. But huwezi cheza peke yako, that's why mko 11. Hata ujitume, ukimbie, ufanye nini, huu mwenye unapea pass akidecide, "Ay, game imeisha, game imeisha." Juu game sasa ilikuwa 2-1. Machaka after amefunga such a good goal. They shout out, Wakisi, Wakisi. Machaka amefunga such a good goal. Gor akapewa pena. Manzi. Hata wange take time kufikiria nani atapiga, mbona unapiga na unafaa kupiga aje. Sijaiona pena kama hiyo bana. Jamii.
I think
Like ilipigwa tu
pena ni kama tu foul.
like chukua, chukua. But when I game kulose na uchukue hiyo ball kwenda kulose.
Unajua haikuwagi guaranteed that penalty inafaa ikuwe goal.
True. But mi mwenyewe nimejiambia nini? Mi nikichukua hiyo ball sijajiambia naenda kulose.
Yeah, true.
Mi najua naenda kufunga, mi shauri yako venye ata dive. Ernest ameshika mapena, wameona. Tusker, Mara Sugar zimekuwa pena. Na huu Ernest ndo ameshika hadi alipiga ya mwisho. Na huu ndo anaenda the same keeper. Gor wali take time hadi kureview. Mbona Nai Boys walipiga Mara, walipigaje Tusker?
You think
Walifanya nini?
wali review?
Like
Lakini Dadiseh pia si aliweka kipa number 3 aanze game hiyo siku ama?
Jamaa amecheza game mbili.
Exactly. Juu ya nini?
Ametoka injury, amecheza game mbili.
Ni Nairobi United, ni Nairobi United.
Coach man, ni coach.
Walai yo brother.
Nairobi United pia iko na players wamecheza KPL, akina Machaka, Kelwish, Karamor, Franco, like wamecheza KPL.
Hadi huyo defender anaitwa nani?
John Otieno ametoka Sofa, alichukuliwa from Sofa akaenda NSL.
Yeah.
Muyoti pia alikuwa
Ni coach wa a very good coach.
coach wa KPL, but sasa Gor alikuwa na mentality ya ni Nairobi United, watoto wadogo, walipigwa na watu wadogo.
Yeah.
Dadiseh, unajua hiyo game nilikuwa nimeweka thao. 1xBet inakuanga na market interesting. Inakuanga unaweza bet 2-2 over 1.5 both teams. Ilikuwa na odd ya 9. Nilibet saa 2 usiku nikicheka. Manze first half refa kupea stop pena. Na mimi nilikuwa na vilioni pena. Mi vile mi najua ball.
Niliona.
Nikajua do zangu zimelost. Sasa a good gambler knows ni better underdogs waende juu na bao moja. Manze vile Dadiseh, manze vile niliona ule msee akienda kwa penalty spot, mi nilikuwa nishajua hapa nimededi. Hata agency manze.
Exactly.
Agency tu ya kwenda kupiga.
Ina go back to how we manage hizi teams, 'cause tunatumiaga Europe sana as a reference, 'cause vitu tunaona tuna feel ni kama they're doing things right.
Ni kweli.
In any functioning team, the first penalty taker, unajua si wanakuwa wamejipanga first, second in case of mtu na believe anafaa ajue hata nikuwe nimefunga nne na bado niko kwa uwanja, I'm the first penalty taker, mi ndo nafaa kuamua napiga pena ama napeana. But you see, in this case, I think hiyo game imekuwa na tension. The penalty ilikuwa around the 84th minute ama yeah.
Yeah, manze. Actually ukifunga pena I think unaweza win hiyo game. Kuna kama 10
Yeah, kwa sababu
Yeah.
minutes.
kuna
Ilikuwa when the penalties then ikuwe decide.
actually hata tungefunga hiyo pena, nadhani wale wasee wangeshtuka.
Unaweza win game.
And then tuendelee kuattack vizuri tuwapate 3-2.
3-2.
But I think pia kenye ili happen hapo, unajua kulikuwa na question ya Alpha kukuwa like the best player ama top scorer.
Yeah. Washikana na Michira.
'Cause yeye, I think hiyo pia ili contribute kwa hiyo. Na nilifeel vibaya sana venye Alpha ali apologize.
Kumiss pena. It's not right. It's part of the game. People have missed penalties in World Cups, Champions League finals.
Asamoah Gyan.
Jo, kama Gyan tunasema mbeba Afrika mzima na ni Ghana tu anachezea. Tushamwekea burden ya Afrika na yeye anajua tu yeye anachezea watu wake wa Ghana. So kama Alpha alifeel ni kama ame disappoint watu, but for watu wanaelewa how the game is na nini na nini, tunajua ni part of the game. Hatupendi venye ilienda, lakini hivyo. My thought was Austin should have taken the penalty either way, because ukinipea nifunge na we ufunge, it's the same thing. I think hapo kungekuwa na ile wangeweka team before.
Also under pressure, I think Osto is a better bet.
Yes. Plus pia kipa angekuwa na ile uoga ya Ni Austin.
Ni Osto.
A lot of dynamics involved, but Yeah, we lost.
You lost.
I think pia penalty ilikuwa the wrong height, especially because keeper akienda the right way, any keeper anasave hiyo, bora tu ameenda hiyo side.
Hata we una save.
Hiyo ukiruka hiyo side aweke hiyo height, just a touch, considering inaenda nje.
Hata we una save.
So pia unajua sisi, mi sijui, I mean, I want to do a study of how we run hizi teams. Niko very sure I can't do it with Gor Mahia because I'm always very vocal about them, so niko very sure hawezi nipea hiyo opportunity ya kukua hapo wakitrain na nifanye some of my data, nini na nini, juu nataka kujua how they do these things. Unajua kama mi nikicheza ball nikiwa Daystar, penalties mi ndo nilikuwa napiga, lakini hakuna siku yote niliwahi train.
Train ya pena.
Sikuwahi trainia pena, lakini mi ndo nilikuwa napiga. Hata free kicks nilikuwa napiga, lakini sikuwahi trainia. Ni ile belief ya mi naweza piga. Pia mi nilikuwa na ile mtaa, hata nikiuza ni sawa. So nataka kujua kama hizi teams zetu they train hizi pena ama they don't, hata how they do their daily stuff, because unaona if it gets to a point like that, unaona kama rugby, captain anakuwaga ame take charge of almost everything. Wakipata scrum, captain anasema, "We are going for a line out ama we are taking a scrum," and the captain's call is final, juu anajua either way I'll be questioned. Kama we are good kwa line outs, mimi ndo nafaa kumake call. Kama we are poor kwa line outs, naita scrum. Unaona sasa kwa ball, sijui captain wetu alikuwa nani hiyo siku, Austin. Unaona unaweza pata Philemon akuko, unaweza pata labda hiyo call ilikuwa ya Austin.
Vile mwanata kwanza.
If it was his, sawa. Wala hiyo walisikilizana, penalty ilienda haikuenda the right way. But tunafaa kujua kama sisi, unaona kama sisi mafan venye tunafikiria, sijui what thought the clubs always have. Unaona kama sahi niko na very interesting information about Gor Mahia. Five players, five, almost six, walienda kwa ofisi wanataka kusainiwa. Two from Bandari, one from Shabana, one from Sharks. The other one alikuwa anatoka wapi? Nimesahau, but wamefika hapo na exec mmoja wa Gor, mdem anajulikana, ni mmoja tu, so nikisema hivyo
Ni sawa.
So you know.
sawa. Anauliza mchezaji ati, "We ndio nani? Oh, center back ama fullback?" Oh, au wa Bandari ni wawili, so kuna fullback na so ajui the two, akaconfuse jina hapa, and then akauliza mmoja, "Unaweza headball?" Imagine, akauliza mmoja, "Unaweza headball?" Shindwa sasa hizo hebu imagine mtu ana sign, nilikuwa naongea na Phil sometime back tukisema how Gor ilikuwa ina find it right na signings.
21 time champions.
Hebu ona venye tumeenda chini mpaka tunauliza mchezaji kaa anaweza headball.
Mse gani za piga hedi?
Anauliza, "Umecheza game ngapi Bandari?" Najua vitu kaa hizo tunafaa tukuwe na msee wetu wa mwenye ana analyze hizi game, kama tuko na scout.
Hata sporting director.
Yes, anajua Dadisi amecheza game tano, 1 2 3 ziko.
First anafaa jua hata Dadise ni nani kwanza.
Unafaa ujue umefanya background check yako ya mchezaji, nini na nini.
Na mbona Dadise?
Hebu so una imagine kama hapo kuna mwingine, actually nimesahau kusema, alikuwa anataka kusainiwa na injury. Reason, akisign, we contract yako iseme aje, we unapata kama 80K a month, so since uko na injury Tunakusign na hiyo injury, lakini wewe kwa 80K yako wewe unanipiga 30 ama 40 kwa hiyo span yako yenye uko na injury.
So yeye akae tu home na injury.
Wewe umesainiwa, uchezi, uko na injury, lakini kwa salary unapata, lakini unanitumia yangu. Mchezaji anaambiwa we tunakusign.
Huyo wa injury.
Alafu pia mwingine anaambiwaje, we tunadai kukusign na si Gor Mahia inatoa do, si akina Rachier wanatoa pesa, si hizo pesa za signings, definitely sponsors wata come through na nini na nini. We do aje? We itisha Gor 2 million. So imagine an exec kwa team anakwambia we itisha Gor 2 million, and then kwa hiyo 2 million upewe 2 million kama signing fee, we unapewa 1. On paper unapewa 2 million.
Ni 2 million.
We ukifikiria tu tukitake hiyo route as a team, na huyu ni exec, how many wrong players tutaleta kwa team?
Na huyu ni exec. We do it 30 times. Tutaido tu 30 times.
Kuna mchezaji atakuja atasema mi nataka hata 500, itisha 1.5. Atasema ai, si ni Gor amesign, but mchezaji hawezi live up to the task. So team pia hizi structures zetu lazima zikuwe right, tukianza from the management na nini na nini. Yeah, but kama for mimi hiyo ofisi yetu ya sahii, watu wakicampaign walikuwa very optimistic na their manifestos zilikuwa zinasema very good things. And najua they're very fresh in office na it's too early to judge, but kama venye nilisikia hiyo story ya hao wachezaji sikufurahia, especially kwa mtu ka exec. Unajua ingekuwa middleman sawa, middleman sawa, juu hizo that happens, but sasa kama inatoka kwa exec, unaweza imagine next season tutakuwaje?
Sawa, hizo ziko.
Haifai kabisa, sikufeel ni kaa ni right.
So, Bree, KCB wameget coach.
Tena kupeana guard of honor 10.
One of our best wenye tuko nao hapa. One of the best.
You can be one of the best, but unafaa kupewa hiyo chance.
Unafeel ataperformaje?
Akipewa chance kurun venye anataka, itawak.
Juu wase wengi wanasemaga shida ya Matano ni mradi.
That's it. Si ashaanza na watu wake, inaanzanga hapo. Si walikatwa, akitoka Tusker ilikata wachezaji wangapi? Akina Kapaito, almost 7. Yeah. So akipewa hiyo chance, kama anafeel itawak kwake, then wacha tutawajudge.
Juu KCB environment iko stable financially.
Tutawacha.
Kenya tunaangaliaga tu financially.
Si iko hivyo, iko hivyo, but then unapewa chance ya kufanya vitu venye unataka, ya kusign, like wewe umeachia ukwe tu coach. Because kuna corporate, kuna community clubs, kuna sisi military system si the same.
Wewe unafeel anaweza win?
Maybe venye KCB wa usign, ina trickle down to management huko juu, like KCB, maybe sports person, you don't know. So si military, mi sijui kaa ni wanajeshi ama juu tukitoka Nakuru tulikuja na kina Amaton kutoka Nakuru Bucks, so no. Yeah.
So do you think
Aachiwe tu. Tutamjudge. Si ameshaleta kina Mieno. Nimeona nataka center back wetu Amaton Samunya. Acha tuone kama itawaka, kama itawaka, but tumesikia rumors wenye wamekatwa. So acha tungoje tuone first 11 yake inakaje. Because I think the club maybe yenye wajaenda break pre-season this time round.
Saizi ndo anekaga zile trials Dadiseh za watu kama 500.
Hakuna trial, unapigiwa simu ukiwa hai. Mi sijaisikia trial. Hata bado ukuje trial, kochari ako na watu wake. Plus utaulizwa umetoka wapi? Umetoka Mashimo. Mashimo ni nani bo? Kaa kando. Unasikia umetoka wapi? Mathare. Ai, Mathare, Bidco.
Mathare, hao watu wa league.
Hujaicheza we hata maybe mama tu sema tu Bidco. Ushasikia Bidco, Mathare nini? Au ndo anabaki.
Ajui wachezaji wote.
Huyu mwingine wa Mashimoni, sasa Mashimoni ni nani? Juu Division 2, 1 wote wajulikani. Kama NSL kuna players wa deadly, but uko NSL, uko Migori, unafanya Migori, like nani ataenda Migori kutafuta mchezaji?
NSL
Kila mtu anataka wa KPL juu experience. So ukisikia Mathare wote akijua kama ushaicheza, wewe hata hujaicheza, but Mathare jina tu. Namba nyinyi kaeni, kujeni kesho. Hao wengine anamwambia endeni home. But coach pia kuna wale coach kuja na players wake, so yeah. And then unakaa bench.
kama sahi ameenda na wake sahi ama Ham ni wake.
Hamsi anakuanga tu mzee wake. Si hata yeye ndo alitoa Ham Tusker ama mimi ndo nimesahau.
Yeah. Yeah.
But Ham ako, niseme aje, Ham pace inaweza mlemea, lakini akili ya ball bado ako nayo.
Vibaya sana.
Vibaya sana, vibaya, vibaya sana.
Kila coach anasonga na players wake wawili watatu, so inamaanisha mwenye anachezea hiyo namba hiyo club mpya itabidi amekula bench ama atafute timu ingine.
Ameumia. Collateral lazima.
I have a question for you. Tunajua track record ya Wakenya. Teams are not necessarily loyal to the coach who brought them up from NSL mpaka KPL. Do you think Muyoti keeps his job
Yeah.
based on?
I don't, yeah, because sitaki kuwa bullied.
Ah, sema tu. Tunafaa tuseme.
Unadhani mbona atakeep kazi yake?
Ati sitaki. Except ye kukosa CAF, CAF A, then I mean, ama management ichange ama wamwamini kuwapeleka the next step.
CAF A. But hiyo I think
So ni kama club Mathare wakipanda kutoka NSL walikata wase wengi sana, wakaleta nini? Experience. Sijui experience ni nini, ni mchezaji, ni jina, But Nairobi United wamewin na nani?
iliwa keep up, lakini ni mchezaji.
Si players wa NSL ama?
Ujue
Yeah, weenda na watu wako, ndo nimesema subs, una signing zako. Yes, Nairobi United wamepiga hizi clubs. Muyoti pia amewaki hivi. But nani anaweza leta wasaidie KPL wabaki? Wasikuwe kama Mara Sugar. Mara Sugar walikuwa huku chini wana struggle na season yao ya kwanza. Hadi Mathare venye tu wamerudi. Usifagie kila mtu. Utafagia kila mtu alafu utacheza na nani? Utaleta watu experience wapendani, wachezi pamoja. Team is struggle, coach ahepe. And then coach mwingine tena apandishe team. Hiyo ndo like ni Muyoti aende aone okay, maybe keeper anaweza, Ernest akiumia. Hatujaona second keeper, ako poa. Tunaweza side nani asaidie Ernest. Juu sasa hiyo anaenda kucheza CAF. Huko nayo ni kucheza na nini? Small teams. Gor tulienda tukajaza stadium wakapigwa 6. Home. Na venye Nyayo tulikuwa wengi. Mi hadi nilikuja na jezi ya Gor ndio watu waone, Gor iko na manze tunaingia wanafungua ya pili. Ndio tumeingia, ndio tuko, tumeingia, like, ndio tumefika tu ground hivi ya pili.
maswara.
Tunauza ni ngapi? Ati ya pili. Ai, sasa hizo tuko huko Gor.
Unaona hiyo game kwa
Gor. Exactly. Like tulikuwa wengi na Gor. Like ungeangalia hivi. Gor, Gor. Tulikuwa tumekuja tumesema manzi. Home advantage. Hey, jamani. Ni Muyoti akae chini. Aone Bichok alikuwa na offers za kurudi huko, sijui kama ataenda na yeye ndio kapi. So Muyoti atadu nini? Bichok akitaka kwenda. Like hiyo ndio hatuna venye Dadisi anasema. Huyu mtu ana sign. Ana sign nani na mbona? Basi sisi ni ubeshti. Dadisi hajacheza ball for 2 years. Lakini nikipanda KPL, Dadisi tuko KPL, kuja, kuja tucheze.
ienda ko ndani.
Dadisi hajacheza hadi Sunday League. Lakini kocha Are anaambia wase ngojeni niingie national team.
Unamwona tu kwa tizi huko Instagram.
Ati ngojeni niingie national team. Unapigia boys wako hajaiguza ball. Hiyo ndo tunakuanga nayo, na hiyo ndo inatumess.
Anakaa mtu.
Hiyo ndo by the way, watu waonangi. Hiyo ndo inatumess.
But unaona
Kocha Are akipanda, Dadisi kuja. Kuja na kusign.
sahii hawa wa Nairobi United wanaenda kuwa na different goal. Unajua sahii goal yao unajua sahii ilikuwa kupanda.
Yeah, exactly.
The first thing they are thinking about sahii, my thought is how to stay survive kwa league.
To survive.
Na yes, unaona.
Na wako na another competition to think about yenye hawajaicheza.
That one hiyo hata haifai kuwapea pressure because already they are going there expecting nothing. Wanajua vizuri they can't win it. They just have to be there for the experience. Maybe depending on how they tackle the first game, wajue kama wako na chances za kuprogress, wajue venye wanahandle hiyo. But for them, I think wanafaa tu kuitumia as a platform ya kujiweka out there because the expectations zao ni zero. Hawakuwa wanajua, hao wako dreamland sahi. Naongea hao wanajua wako hapo by wame overachieve actually.
Wame overachieve pia.
So itawasaidia sana. Na Muyoti staying, I'm not sure, because sahi the goal is different. It's a different goal, which is staying in the Premier League. Unaona pia sasa kama hizo ma regulations za kukuwa na CAF A zinafanya anakuwa disadvantaged kidogo. He's a good coach, sisi wote tunajua, but sasa unaona hiyo inaweza mlock out. Unajua pia ukishaletwa ukuwe kama subordinate wa mtu mwingine, ndio inafanya hizi vitu zina happen ya ziko. Una feel unaweza, lakini there is someone above you who has more say. So kama Muyoti, I hope it doesn't affect them, Ama kama ni Moyoti mwenyewe afanye hiyo CAF A, which I doubt inaweza fanywa that fast. So mimi about ye kukeep kazi yake siko sure. I don't know whether owners of Nairobi United wako so nini na ball, wanaelewa ball sana, but siwezi sema wanaweza muacha, wanaweza mtoa. Mimi kimimi siko sure whether atafaa keep, but if it was me ange keep. Kitu tu inaweza mlock out ni hiyo story ya CAF A.
Okay. Wacha nifikirie kitu funny hapa alafu niseme. Nilikuwa nataka kusema kitu ingine lakini nikarealize it's not the best time. But anyway, umesema Nairobi United wanaenda CAF. Do you think that's why muliwaachia?
Ah, sidhani.
Wao wenyewe wako wanatarajia.
Ujue, haya nikwambie, unajua
Wakaangalia tu wenye wanaenda kucheza nao.
words on the streets, watu wanasema Sakaja alibuy Zico ama wachezaji walilipwa ama nini na nini, but unajua pia hao walikuja pale kama wanajua hawana chance, wamekuja kama underdogs. Na Moyoti ni yule coach mwenye anakwambiaga we enda ujibambe. Mchezaji ukishampatia hiyo freedom anaweza fanya crazy things. Bao wasa walifunga mabao zao. Mabao walifunga mabao kalikali.
Lady.
Bao ya kwanza ilikuwa deadly sana, bao ya pili ikakuwa deadly pia. So unaona vitu kaa hizo, sidhani kaa tuliwaachia. Huwezi jua, mi hata sijui Kenya naweza sema.
Asi tunajua mlipeana guard of honor back to back, back to back.
Guard of Honor Guard of Honor sawa. 'Cause mimi unajua kwanza hiyo guard of honor si must. Wachezaji I feel walipeana juu wanajua next season watapewa. So sisi tutashinda ligi next season. Sisi hatuwezi enda 3 seasons bila kushinda.
Well, here we are.
Ayo utaniambia.
Bree, una feel tuna need more women wana work in more strategic positions kwa ball, hata kwa hizi teams in terms of
Maybe women's football, because mi jam juu nikiona stories za sexual harassment, especially to the girls, mi jam sana because we need women to speak up. Hadi kwa board, kwa ball generally, but if you're leading a team of girls or women, you need a woman at least to speak on the women's side.
Sexual harassment kwa ball ama general?
Juu hadi I think kwa elections or board, I think tuko na four clubs represented, akina Bullets, Vihiga, Kibera, I think they're like four. And then hao wengine wote ni men. Why? Because hadi ifika time ya sponsorship, women hawako. Huwezi jua mademu wanacheza wapi, hujui timu za mademu, haujui anything.
Yeah.
Men walikuwa na Azam, KBC, unaweza ona hadi online. Kwa women ni story. Kuna dem alipiga comeback, Bullets, Zetech, alifunga hat-trick in I think 5 minutes. Hatuna video, si tunasikia story. So if women don't speak up, hakuna aibu. Ka ujui, ujui, utaelezewa, but pia inadepend venye unaelezea msee. Si watu washa assume mademu hawajui ball, but hujamuelezea, hujampe chance hadi akuelezee venye ana get, usha assume already. So madem pia wanafaa ku step up wao wenyewe, wa step up, waambie wasee wako na game, kujeni muone, kujeni msupport, kujeni mfanye hii, like, but madem tuko tu like, hiyo ndo kitu inani piss off. Like, tuko, so kasirike kaa wengine, kasirika, alafu invite wasee. Niko na mabeshte watano, my neighbors, lazima wakuje women's football. Kutoka tuende tuna game ya Gor 4, tutaenda game za madem juu game za madem zimekuwa 10 am, 11 am, tutaenda huko kwanza, alafu sasa ndo tuende huku kwingine. Lazima hiyo support ikue juu timu ya madem inaikaje game 10 am aje?
Ni kweli.
Saa ya kufua.
Hey, like, alafu ya maboy 3 pm, ukipita mtaani unasikia wasee, "Guy, tutafanya nini mpaka game?
Hata Div 2 hawachezangi hivyo.
Ati tutafanya nini mpaka 3?" Sasa madem 10 am umelate. Unajua ndafika saa ngapi? First half unapiga simu, first half imeisha, second half game imeisha, alafu next ya maboy.
Iko tu sawa lakini.
Like, haiko sawa. Nyi Gor hata mnafaa kupromote Gor Mahia Queens. Si Ulinzi Starlets at least wanacheza hapo complex na wanacheza after maboy game ikiwa huko. Hiyo support lazima ikue. Because nyi mko na following, nyi mko na fans, mnapushaje hii ladies team yenyu? Then mbona mko na ladies team?
I think sai GOR MAHIA tuko na Sally as an exec, si ndio?
Simchore hiyo story basi.
Na considering that tuko na team ya madem, I think Sally kwa manifesto yake kulikuwa na issue about hiyo team ya madem. I wish and I hope that anaweza tusaidia kuileta at least kwa KPL. Juu time watakuwa na game na Gor haina game, watu watashow up either way. So tunafaa tu, venye huyu amesema, tunafaa tu elevate kiasi, wakuje huko juu na sisi. Women football, I think, imekuwa na, there's been an improvement, lakini si ndio?
Which team?
Yeah, like generally tu, there is.
There is no improvement. There is nothing.
Nadhani watu hizo times watu wamejaza Nyayo, hata hizo games wamekuwa nazo.
Juu ni free. Na una form.
Zilikuwa free, sidhani kama zilikuwa free.
Na juu una form.
Games zilikuwa, watu walikuwa na pay.
Nataka watu walipe wakujione madem.
Watu walipay, watu walilipa 100.
Walipe.
Dadiseh, I have one question I have to ask you before we wrap up. Hey, manze, na ni tricky lakini we sema tu vile utaweza. Nini inahappen huko Black Star?
Black Stars, kitu ya kwanza mimi season ikianza, sijui we ujoin space kweli?
Football K.
Yeah. Nilianza kuambia watu kitambo Black Stars hawezi panda Premier League. Hiyo ni hata way before kuanze kuwa na historia ya match fixing. Phil anaweza kuwa my witness. Tumekuwa hapo when hao wasee wako na chance ya kupanda. Wamebakisha 5 games. Kwa hizi 5 games, 3 ni home. Moja ni Camp Toyoyo. Camp Toyoyo ni kaa home. Ukicheza Nairobi, hiyo hakuna away umeenda. And then hiyo ingine ilikuwa away kwa team, some bogus team. Na hao majamaa wameshindwa kupanda hiyo time. Hiyo time na game zao zilikuwa zichezwe mbali. Hapo tu ligi ndogo. Hakuna timu ilikuwa inashinda hapo. Lakini hawa wasee, they still found a way ya kubottle hiyo. So hata this season nilisema watapanda. But hizo allegations za betting, the sad part is it's true. Na there are guys who are implicated hapo, the top management, ya nini, even the playing unit, the coaching unit. Kitu sad sana kuona, especially kwa team ya mtaa. Unajua mafan wengi hawajui story ya betting. Hao wanaenda pale wanalipa so yao, wana watch game. Yeye anaona timu yake inashinda. Wakienda away hawashindi. Na game wanaweza shinda, unashangaa ni nini inaendelea. Mchezo, unajua fan anajua si tutapanda, lakini behind the scenes unapata watu wa timu wana bet. Niko na videos za wase kadhaa. Hizo betting. Sijaweka tu juu.
Hautoi. Hautoi kama za
Sitoi juu,
Hautoi.
matasi.
sitoi juu ya juu, wacha kwanza tujue. But sasa ujue kuna goalkeeper ndani, kuna defender ndani, kuna coach ndani, kuna sijui chairman, kuna vitu kaa hizo.
Kiasi ni kila mtu basi.
Imagine.
Sino.
Sasa wakisha na alafu ujue kitu mbovu kabisa ni wanatumia ni third choice ama fourth choice. I think fourth or third choice goalkeeper kubet. So unaweza it's very obvious that mtu atajua. Mi sichezagi. Hiyo siku nikiwekwa tunafungwa. Sasa defender anatumika kubet. Anainua ball hivi kwa box. Ana slap mpira na mkono. Hii ati anasema ati amesikia whistle referee amepiga. Hizo ni betting gani? Coach sasa yeye yake ni ya coach yake ni ya fielding. Alafu huyo jamaa wa juu yeye yake ni kuinfluence. We, tufanye hivi. Oh, manze jo, ni kitu sad sana. Kwanza haifai kuhappen kwa timu ya mtaa. Unaona, juu pale alikuwa na chance.
Hata mlikuwa na chance ya timu mbili kupanda.
So I think siku feel poa.
Gogo na Black Star.
I hope ni kitu inaweza change na isifanyike tena. Wa find a way that wanaweza iweka ikuwe kama a crime, ndio mtu akikuwa implicated anaweza kuwa prosecuted.
Bree, unafeelaje story ya match fixing kwa ball ya Kenya?
Nilikuwa naona documentary fulani hadi nikaambia beshte yangu Makumi. Huyo msee alisema match fixing si inaitwaje? Si defender kushika handball ama inaanza na ule mtu uangalii. Kuna ule Ule, no, ule player si kila mtu anaexpect afanye, na pia huoni kama ni match fixing, 'cause kuna a lot of things, corners, yellow cards, throw ins.
Mtu hata hachezi.
Kuna ule wa throw in tu, kipa tu anashika tu, unaona tu throw in, throw in, throw.
Yeah, anapura sana.
Exactly, ndo nikatry kuunderstand that si ni ule mtu uangalii, si ule unaangalia unasema, "Ah, you know, ametupeaje pena rahisi?" Maybe hata we makupiga pena ndio ako ndani, ama kipa ndo ako ndani, ama juu unaweza kuwa na first 11 kali lakini wanapigwa ni 'cause mwenye anafanya ni anataka tu yellow tatu.
Do you remember World Cup 2018 when Argentina played France?
That's it.
Me, I still think to date that tackle that Marcos Rojo alipiga Mbappe, that was match fixing.
Why?
Mbappe was not going towards the post. But anyway, wase.
Yeah, small small things, but I don't know. I think maybe hata bado tukilipa wachezaji wetu vizuri ama boli yetu, binadamu bado atataka tu nyingi at the end of the day, but measures zinafaa kuwa strictly ndio watu waone kitu inafanyika after, because sahii tume move on, tunangoja next season.
Bado watabet. Ah, there you have it, guys. I hope you like the show, manze. Na pia mseme kwa comments mnataka muone kina nani. If you like more of this content, mtuambie. Asanteni guys, that was The Exit Show.